Katika kijiji cha Samwa, eneo ambalo shughuli kuu ni kilimo, japo masuala ya soka hawakuyaacha nyuma. Hawa ni mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza kufanya usafi, ikiwa ni uzinduzi wa tawi jipya walilolipa jina la kijana na mchezaji wa Kigoma. Hapa namzungumzia Yusuf Ali Kagoma.
Na mdhamini wa tawi hili ni Bwana Yusuf Ali Kagoma, na yeye tumekwisha ongea naye kwa muda uliopita kwamba anatoa shukurani.
Kumuweka jina ambaye ni kijana wetu mwenzetu mchezaji wetu katika klabu yetu ya Simba ambaye ni Bwana Yusuf Kagoma. Tunamuomba popote alipo, atapokuwa amesikia taarifa hii na kuweza kuiona, tunamuomba siku akiteremka nyumbani kwao Kigoma aje atuone kwenye tawi lake. Hili tawi ni la kwake yeye, ndio maana tumeamua kuandika jina lake yeye.
Haya yanakuja ikiwa ni siku chache kuelekea kilele cha Simba Day na usajili ukiwa umekamilika kwa kiasi kikubwa, na wameeleza matumaini yao kwa klabu.
Jina langu naitwa Juma Rashid Zaidi wa kijiji cha Nsamwa. Simba Nimeipenda Simba tangu bado inaitwa Sunderland.
Nguvu moja. Ndio.
Tangu inaitwa Sunderland mimi nilipenda Simba. Mwaka 72 nilikuwa mwanachama wa klabu ya Simba ambao nilipewa kitabu cha kumbukumbu, alama ya bendera pamoja na kadi. Kwa bahati mbaya utunzaji wetu mbovu ikaja kuliwa na mchwa. Niliendelea kuwa mpenzi, sikukata tamaa mpaka kufikia leo. Tawi hili nimechangia kwa kiasi kikubwa sana. Simba
nguvu moja.
Sisi wanachama wa klabu ya Simba tumechoka kunyanyaswa na klabu ya Yanga. Tunaomba kwa mwaka huu tuhakikishe tumeshinda. Iwe kwa nini? Kama tunavyoita Simba nguvu moja, ni kweli. Umoja ni nguvu, utengano Simba
ni udhaifu. nguvu moja.
Pamoja na yote hayo, hamu yao si kuwa mashabiki pekee, bali wanachama watakaolipia kadi na kuongeza pato la klabu kwa ajili ya mambo mengine mengi ambayo yanafanywa na klabu.
Mimi kwa majina naitwa Silvana Anthony. Najisikia raha sana na mimi pia natamani kupata kadi ya timu ya Simba.
Naitwa Moses Laurent Ntoha, ni mwenyeji wa kijiji cha Samwa, lakini pia ni shabiki na ni mwana mpenzi wa timu ya Simba Sports. Binafsi kwa siku ya leo napenda kushukuru sana uongozi wa Simba kwa tawi letu la Samwa kwa kuona hili kwamba ni muhimu sana kufungua tawi. Sisi kama vijana wa Samwa tunashukuru uongozi wa tawi kwa kuona kwamba ni muhimu kufungua tawi na amefungua tawi. Kwa hiyo kupitia hili tawi naamini tutapata mashabiki wengi wa Simba, na hili tumelifanya kama mwanzo kwa sababu sisi ndio waanzilishi wa hii, haijawahi kutokea katika kijiji chetu, sisi ndio tumekuwa wa kwanza kufungua tawi. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini kwa yote ambayo yamezungumzika hapa, imeongeleka na watu waliopita, kama kupata kadi za wanachama ni very important kwa uongozi ambao wapo juu waliona ili kwamba ni muhimu sana. Tunatamani kuichangia Simba, tunatamani kuona usajili unafanyika mkubwa wa hali ya juu, lakini yote haiwezi kufanyika mpaka tuwe na pesa, Simba iwe na pesa. Kwa hiyo tunahitaji kadi za wanachama zifike vijijini na sisi tuwe na ile direct contribution kupitia kadi za wanachama.
Kwa sasa tawi hili lina wafuasi takribani 50 ambao wanatamani kuwa wanachama, huku kukiwa na mipango ya kuongeza wafuasi zaidi na baadaye wawe wanachama.
Kwa jina anaitwa Ramadhani Bakari Rwamie, katibu wa klabu ya Simba tawi la Samwa. Tuna wanachama au wapenzi na wakereketwa wa timu ya Simba, idadi yake wako 50. Wanaume wako 41, wanawake wako 10. Uongozi upo umekamilika, yupo mwenyekiti, yupo katibu, yupo muhasibu na wapo wajumbe 6 kwenye tawi hili la Simba tawi la Samwa. Madhumuni ya kufungua tawi hili, moja, ni kuunganisha wanamichezo wote waliopo tawi la Samwa, pia kuweza kupaza sauti juu ya michezo yote nchini bila ya kubagua timu ya aina yoyote. Pia ni moja inayotusababisha tawi litambulike kiwilaya, kimkoa hadi taifa na ulimwengu mzima ujue na utuone. Tumeweza kulipendekeza mlezi wetu wa tawi anaitwa Yusufu Ali Kagoma. Baada ya mlezi huyo, lakini pia tuweze kumshukuru mdhamini wetu, mfadhili wetu wa klabu ya Simba, Mzee Mo. Naye
Rais wa heshima.
Mo ameweza kutoa mchango mkubwa sana kwenye nchi yetu, kwenye michezo, bila ya kujali usimba na uyanga. Baadhi yake tumeweza kuyaona matunda yake. Sisi tunatoa kongole kwake kwamba aendelee na ufadhili. Oyo. Asili ya Simba tunapowakilisha kwa maana ya kuingia Simba Day, kila mwaka huwa tunatoa matukio mbalimbali yakiwa ni ya usalama. Moja, huwa tunakwenda kufanya usafi kwenye majengo ya serikali kama vile zahanati, shule, tunakwenda kuziba viraka kwenye barabara. Lakini pamoja na hayo, tumekuwa tunakwenda kufanya usafi kwenye visima vichafu ambavyo havina maji. Sisi kama wadau wa Simba tuna uchungu sana na swala la maendeleo. Kiongozi yoyote wa Simba, tunaomba wanachama tuliopo Samwa, tunaomba kadi za Simba ili na sisi tutambulike rasmi kuwa ni wana Simba halali.
Majidi Mahamdu Paskali, mimi ni mkazi wa Samwa, mwana Simba kindakindaki kweli kweli. Naipenda Simba tofauti na jinsi ninavyopenda kula. Yaani niseme kwamba najisikia raha sana kwa siku ya leo kuona kwamba leo hii wenzangu ambao ni wanasimba wenzangu kuonekana kwamba tumejenga tawi na kuja kufunguliwa tawi na waandishi wa habari. Kwa kweli nimepata furaha sana, najisikia raha sana. Na niseme kitu kimoja ambacho ninachojisikia zaidi, kumuweka jina ambaye ni kijana wetu mwenzetu mchezaji wetu katika klabu yetu ya Simba ambaye ni Bwana Yusuf Kagoma. Tunamuomba popote alipo, atapokuwa amesikia taarifa hii na kuweza kuiona, tunamuomba siku akiteremka nyumbani kwao Kigoma aje atuone kwenye tawi lake. Hili tawi ni la kwake yeye, ndio maana tumeamua kuandika jina lake yeye. Kwa hiyo sisi tunajisikia faraja sana kufungua tawi hili na kuweka kijana wetu mzawa ambaye anachezea kwenye klabu ya Simba Sports Club. Kwa kweli najisikia raha sana.
Omari Luzebanga, mkazi wa Samwa, shabiki lialia wa Simba. Nawapongeza sana wanasimba wenzangu, tuendelee kushikamana kwa umoja na upendo na amani. Naamini timu yetu mwaka huu iko imara, viongozi wamesajili vizuri. Mpira wa nchi ni wa Simba, japo wengine hawajaamini. Mimi nitoe pongezi kwa Mohamed Dewji Mo kwa kusikiliza vilio vya wanasimba, ameongeza wachezaji wazuri, amesajili vizuri. Kwa hiyo niseme kwamba mwaka huu japo mpira dakika 90, mpira una matokeo matatu, ila tunaamini timu yetu msimu huu ni nzuri.
Mimi kwa jina naitwa Richard Theodoro Mkunzi. Kinachonifurahisha sana zaidi kwa siku ya leo ni ufunguzi wetu wa tawi la Simba Sports Club kijiji cha Samwa. Kwa hiyo mimi ninachofurahi kwanza ni wapongeze sana waandishi wa habari. Ni vijiji vingi sana tena vikubwa, at least kama Kidahwe, Mayange, hatujaona mambo kama haya. Sasa imekuja kuwa ni ajabu kijiji kidogo kama Samwa, yani ni sawa na kitongoji cha Kidahwe, tumeweza kufanya jambo kubwa hili hapa. Salamu zetu zifike mbele kwa Dewji Mo na viongozi wengine wa Simba watuone wanasamwa, kuna wapenzi wengi wenye vibe.
Hii ni Thony TV na mimi ni Anthony Stefano. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.
Simba, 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 Simba.